Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African bana, unafahamu kwamba hao ni mabingwa watetezi, mabingwa ambao mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa unbeaten, yani wako mara 39 hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua ngao ya jamii, kombe lao la kwanza kabisa wakianza kulitetea katika safari yao mpya ya msimu huu, huku Yanga anashika nafasi ya pili, tofauti ni ya magoli tu. Kwa hiyo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wanaoongoza Yanga wanasema kwamba watulie, dawa yao wanayo. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African, unafahamu kwamba kimeweza kufanya usajili wa kutosha kweli kweli, ukiweza kushuhudia majembe takribani 14 ya kimataifa yapo pale yakitoka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kuweza kuiongezea nguvu klabu ya Young African. Miongoni mwa usajili ambao uliweza kufanyika ni usajili ambao uliweza kutoka kule South Africa. Hapa nazungumzia Lazarus Kambole, moja kati ya vijana ambao taifa lake ni kule Zambia, lakini alikuwa akicheza katika klabu ya Kaizer Chiefs ambako alikoweza kutoka na kuja kwenye klabu ya Young African. Sasa kuna sintofahamu kidogo ambayo nadhani hata wewe umekuwa ukijiuliza kwa nini Lazarus Kambole umuoni kwenye kiwanja, umuoni akiwa kwenye benchi la ufundi la klabu ya Young African, timu ambapo inakuwa ikicheza na haonekani akiweza kucheza. Sasa taarifa ni kwamba Lazarus Kambole aliweza kupata majeraha kwenye mchezo wa kirafiki ambao uliweza kuchezwa kule Avic Town kwenye kambi ya klabu ya Young African dhidi ya Namungo, ndio pale ambapo alipoweza kuumia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko nje kabisa na anaendelea na mazoezi ya taratibu taratibu. Sasa klabu ya Yanga unaambiwa tayari inataka kufikiria kuweza kufanya maamuzi mazito kwa ajili ya kuweza kumpa mtu mwingine nafasi hiyo ya Lazarus Kambole ambaye anaonekana hali yake ya kupona itachukua muda. Unaambiwa kwamba klabu ya Yanga inaangalia uwezekano wa kumchomoa mshambuliaji Lazarus Kambole kwenye usajili wa ndani, unaona, na abaki kwenye usajili wa kimataifa tu. Hii ni kutokana na kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Pia klabu hiyo imepanga kufanya usajili wa mchezaji mmoja mpya wa kimataifa na klabu hiyo itakuwa na jumla ya wachezaji 14 wa kimataifa, huku wawili watakuwa wenyewe hawachezi ligi ya ndani, watakuwa wanasubiri mashindano ya kimataifa tu, kama vile unavyoweza kuona Yanga wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wachezaji wawili ni Yacouba Songne pamoja na Lazarus Kambole, wenyewe watakuwa wakitumika katika mashindano ya kimataifa tu, lakini ukija kwenye masuala ya ligi kuu ya Tanzania bara, wao watakuwa hawahusiki kabisa. Yanga wanafikia maamuzi Haya kwa sababu ya kile ambacho anakiona kwa wachezaji hawa wawili, kupona kwao kutachukua muda, hivyo kama endapo wakiweza kuwaingiza kwenye mfumo wa ligi kuu ya Tanzania bara, basi watakuwa wakiweza kuweza kukaa bench kwa muda mrefu na kuweza kupunguza ile gap. Kwa hiyo ndio maana nafikiria kuweza kuchukua mchezaji mwingine wa nje kwa ajili ya kuweza kuziba ile pengo ambalo la nafasi moja ambayo imeweza kubaki, kwa sababu Kambole majeraha yake kama inavyodaiwa kwamba ni sio ya kupona muda huu, hivyo inapaswa waweze kufanya kumweka katika mchezaji ambaye atakuwa akicheza michezo ya kimataifa, lakini waingize ingizo jipya ambayo itakuwa likiweza kuisaidia klabu hii. Imetolewa na mapendekezo yametolewa na kocha Nasreddine Nabi kwa sababu ya kile ambacho amekiona na mapungufu pale ambapo anayaona kwa wachezaji hawa wawili, Yacouba Songne pamoja na Lazarus Kambole. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona mchezaji mpya hivi karibuni, ama itakuwaje? Yote endelea kukujuza hapa hapa Winner Media uweze kujua nini ambacho kinachoendelea kati ya mustakabali wa Lazarus Kambole pamoja na klabu ya Young Africa.